Kama mwalimu mkuu alikuwa hayupo, yeye mwenyewe angekuwa ameshachukua.
Kwenye hili swala la shule ya Tunduma akaupeleka ule wimbo, ni mtu mzima mmoja na maadili yake, ameuchukua kwenye flashi yake, akaenda nao na begi lake, akafika kule akautoa, akawawekea watoto. Wale watoto ni wadogo, hawaelewi chochote, wanahitaji kulelewa, wajue wanaburudika na nini, wakaanza kucheza. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana na Profesa Mkenda alivyoanza na wale wakuu wa ile shule, walipaswa kusema hapana, huu wimbo sio, waweke nyimbo nyingine. Wakaukaribisha, ukachezwa na wenyewe wakajumuika kucheza. Lakini na nyinyi mnaoenda kwenye mashule ya watoto na kwenye taasisi za watoto kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali za kijamii, mnapeleka mambo ambayo hayafai kwa watoto, muache hiyo tabia. Napenda kusema niko bega kwa bega na mawaziri wa kisekta ambako watoto wanapata huduma mbalimbali. Endapo misingi ya malezi na makuzi itayumbishwa, mimi nitawatolea taarifa, nitafuatilia na hatua zitachukuliwa. Tusameane katika hilo na tusaidiane katika kujenga maadili ya watoto wa taifa hili.